Professor Anyang' Nyong'o, karibu tena kwenye studio zetu.
Shukran bwana mtangazaji.
Tunashukuru kukupata leo kama haya. Sawa.
Yami nashukuru.
Sasa bwana Profesa, kuna mjadala ambayo ilikuwa tunaendelea. Tukiangalia kwenye vitabu vya dini hususan Quran na Biblia. Kwanza tukiangazia katika Biblia yenyewe, kuna hichi kitabu cha mwisho ambacho kinaitwa Revelation. Nasemekana mambo mengi pale ambayo yametabiriwa yamekuja kutokea hivi karibuni, ambapo moja yao ilikuwa ni kukuja kwa locust ambaye tulishawaona vita nao vinapiganwa kila siku, alafu kuna magonjwa yasiyojulikana na ndugu corona tumemwona, si ndio? Sasa wakubwa wa dini wanasema bado jambo moja tu ambalo liko kwenye Biblia ambalo bado litokee, ambalo ni kukuja kwa Yesu Kristo. Sasa wewe unaonaje kuhusu hili jambo? Umejipanga?
Sidhani kama Bwana Yesu mwenyewe atafika.
Kwa nini?
Yeye mwenyewe anajua.
Anajua nini bwana Profesa? Mbona sikuelewi?
Akiangalia mwenyewe, unajua Bwana Yesu ako juu, sisi tuko chini. Akitazama mwenyewe anaona hizo kampuni, kuna kampuni zimetoka, kama kuna hii kampuni mpya imetoka Doshi Steel.
Ndio. Doshi Steel. Sasa hiyo inahusikaje na kuja kwa Yesu?
Hii chuma ya Doshi imetoka, chuma nyingine ya kifahari ni very strong. Sasa alitengenezewa msumari wake maalum. Huo ni imepimwa mpaka length yake na width ya kila kitu.
Sasa unataka kuniambia mumejipanga, akija mnamsulubisha tena?
Akijileta atasulubishwa, maana kampuni zimeshajitolea.
Bwana Profesa, hiyo nayo naona ni kama ni kweli, kwa sababu kampuni za mbao pia nimeona ni nyingi sasa. Ama unasemaje kuhusu hili jambo?
Sasa hii nimeona teknolojia vile imeendelea, hawatatumia mbao juu wameona mchwa hauna faidi kama mchwa ndo anafaidi. Sasa wameona watumie kampuni nyingine imekuja ya simiti, Mombasa Cement. So Mombasa Cement imejitolea simiti 200 kwa pila moja.
Ngoja kwanza bwana Profesa. Mtazamaji, wacha tupate kwanza mapumziko mafupi, tupate tama la maji, tutakutana hapo baadaye.